Kwa majina naitwa Elizabeth, mimi naitwa Elizabeth Nyevu. Nilimzaliwa Watamu huko. Sasa kenye ilifanya tuende huko sisi ni imani ya kule kanisani. Kwa sababu huyo alikuwa haendi wakati huo, ndo kanisa imefungwa, ndo mahubiri yameisha, ilikuwa 2019 huko. Sasa yeye alikuwa haendi kwa vikao, sisi tulikuwa tukienda. Maana kulikuwa na meeting kabla ndo watu waende huko. Sasa mimi nilikuwa nikifuatilia sana. Tulikuwa tukienda kule penye huyo mtumishi anaongea. Sasa unaona huku, yani kukaa huku unaona unapoteza muda kwa sababu watu wengi wako kule. Sasa kila ambaye atasimama mbele kushuhudia, mtu anaongea kwamba kule kuko vizuri, sasa huku tunaishi huku tufanye nini? Sasa unaona hata kuishi huku unaona hakuna maana yoyote. Maana sasa watu wengi watu wameenda kule. Na kila mtu akija hapo, mimi nimeota ndoto tuko kule. Kila mtu akifika nimeota ndoto tuko kule. Sasa watu wengi wameenda, sasa unafikiria basi hata sasa huku natafuta nini mimi?
Na mbona watoto wakatangulia?
Maana watoto wao walitangulia, tena walienda na mtumishi na nadhani. Mtumishi Mackenzie na hiyo gari na watoto wake. Kama sijasahau, mzee ndo alisema waende.
Uliwaachiliaje wakaenda?
Yes, alikuwa hapo hapo kanisani, yeye anafanya kazi hapo sababu ule mtumishi alikuwa amemwamini sana huyu.
Eh,
Hata ile ofisi yake ile pale juu, yeye alikuwa akifanya usafi sana. Mbali na huku kwengine, yeye alikuwa amemwamini sana. Yaani ile sana.
eh.
Sasa ndo alipoona mtumishi anaenda ndo akasema basi kuna wale wangu tunaweza kutangulia nao. Akasema ni sawa.
Mm. Sasa mkaenda.
Sasa watoto ndo wakatangulia. Sasa mimi ndo walipoenda sasa nikasema ikaja ile roho ya uzazi.
Mm.
Sasa watoto wangu wako kule. Sasa mimi huku hata sina raha yoyote, maana watoto wangu mimi nawajua. Hawezi kaa na mtu, nimekaa nao muda mrefu. Sasa mimi nitawachia vipi wakae na mtu?
Mm.
Ndio nikamwambia basi wewe itabidi ufanye mambo pia mimi niende. Kwa sababu hata wale watoto wangu kule wako kule kweli, lakini sasa mimi hata sioni kama nina raha huku.
Ukaenda. Walikaa muda gani bila wewe?
Nafikiri hata hawakumaliza hata wiki nadhani.
Oh, ukaenda.
Mimi nikaenda ndo mzee akatafuta tafuta fare.
Aha.
Wakati tulikuwa hata tujajenga hapa, lakini tulikuwa tuko kule kwa brother yake, ile nyumba nyeupe kule, tulikuwa bado tunaishi kule.
Eh.
Ilikuwa haijamalizwa vizuri sana vile. Tukatoa toa kila kitu, tubakisha ni kitanda, tuna vyombo vingine na TV nyingi ndogo. Tukabakisha hapo na vijana wengine wa nyumbani walikuwa wanasoma hapo juu majivuni hapo. Tukawaacha tukasema basi sisi tuenda kule, lakini lengo letu kwa tuende kule tukalime.
Mm.
Venye tulikuwa tunajua maana mashamba yako kule, kule tutalima, maana yake itafika wakati hutaweza kununua wala kuuza isipokuwa na ile chapa.
Mm. Oh.
Shaona sasa.
Mm.
Sasa tukasema sasa haya maisha na tuko na watoto itasurvive vipi?
Mm. Sasa mkaona hamtaki pesa, mwende mlime tu.
Afadhali tulime, maana hutaweza kununua wewe paka ile chapa, na ile chapa ukiwekwa sasa ile ndo kila kitu, uweze hata muona Yesu, maana wewe ni jehanamu direct.
Mm. Mm.
Sasa tukafikiria hiyo maneno, nikafikiria nikasema afadhali kwenda kulima, lakini sasa kufika kule hiyo mambo ya kulima, ikasema huku hakuna kulima huku, venye nimekuona nimekaa huko hakuna mvua, kumekauka, maji yenyewe tunafuata huko sijui kilomita ngapi tunatembea mpaka basi mtu unakuwa mweusi mpaka we unafikiria hii maisha jamani, unafikiria hata Malindi.
Hakuna mvua, hakuna maji. Mm.
Unafikiria ningekuwa Malindi hata hizi shida singekuwa.
Ndio afadhali hii alama sasa.
Nimeacha maji kwa nyumba. Nimeacha maji kwa nyumba, niko na stima kwa nyumba. Mimi niingie chooni ni maji nafungua yananipiga kwa utosi kule paka ung'ang'ane.
Eh, huko hakuna choo. Mm.
Alafu ukiangalia hivi kuna mtoto ni mchanga niko na yeye, huyu wa mwisho alikuwa bado ni mdogo, sijui alikuwa na miezi 3, sijui ilikuwa 4. Sasa ukifikiria unafunga mtoto mgongoni na mtungi wa maji, hakuna mwenye anakusaidia kule. Maana hata ukiachia mtu utamwachia nani? Mtoto wako amelia. Saa ingine hata kama mshawahi kwenda huko Chakama, tunatoka huko, kama mshawahi kufika Shakahola, tunatoka huko sasa penye tunaambiwa huko ni Galilaya, sasa tunatoka huko tunabeba mtoto mgongoni, tuna mpaka barabara ya lami, tunavuka huko tunaenda kuchota maji kwa Somali.
Nakujua. Sasa maisha huko ikawa magumu na watoto.
Hasa maisha huko ikawa ngumu, maisha ikawa ngumu na watoto.
Nyumba imejengwa ama?
Nyumba ilikuwa ni tumeweka nini? Chandarua.
Mm.
Tulikuwa tumefunga funga tu hivyo tujitayarishe ndo tuanze kujenga udongo kama vile watu wamejenga.
Mm.
Lakini sisi tulikuwa tumeweka tu chandarua tu hapo. Tuko hapo na watoto wetu. Sasa
Ni nini hasa kilikufanya ukashindwa na maisha ya huko na ukakumbatia hiyo wazo la mzee?
Niliona venye kuna kaa kule, manake jambo la kwanza tayari ni hili. Mtumishi yeye ako kule. Yeye kila Friday anabeba watoto wake anakuja Malindi. Mtumishi Mackenzie yeye ako kule, lakini ikifika Friday ama Thursday lazima jamii yake ije Malindi. Watakuja kukaa Malindi, warudi kule Jumatatu asubuhi. Sasa ukifikiria hivi, alafu wewe ukitaka kuja huku unaambiwa paka sijui ruhusa ya Mackenzie, uende ukaongee naye kama ataka kwenda Malindi, yeye anakuja huku, watoto wake kila wiki lazima waje Malindi. Tena akifika huku wananyolewa, anaenda kinyozi, wananyolewa vizuri, akirudi kule amebeba chakula, ameletea watoto wake. Sasa unashindwa. Sasa hapo tayari mimi nikawa na maswali, kwa nini huyu mtumishi Mackenzie yeye ni yeye na Malindi kila weekend anapeleka watoto wake kule, wanakuwa na raha vizuri, eh? Watoto wangu wametamani, mtu hata anakuambia mami nataka kwenda Malindi, hujua hata utaanza na wapi, hata utaenda huko ufanye nini. Mbona sasa papa alikuwa wanamuita papa, mbona sasa papa yeye anaenda, kina Obedi wanaenda, sisi tuko huku, hata hakuna raha huku. Sasa ukifikiria vile watoto unasikia unalia kabisa yani. Watoto wangu kitu gani walikuwa wanakosa?
Wale walishiki.
Nilikuwa nahofia watoto wangu, maanake walikuwa watoto wangu wameanza kuwa na vidonda kwenye mili yao, yani kujikuna, mambo si ya kawaida. Alafu wao walikuwa hawajaenda hospitali kabisa. Watoto wangu mimi sijawazalia labda mmoja ama wawili, lakini hao wengine nimewazaa na mkunga peke yake. Sasa mtu watoto wanajikuna, wanalia vidonda, mtu kumuelezea anasema ni vile sijui mnawapatia maharagwe sana, watoto wanakula proteins nyingi ndio maana wanakuwa hivyo. Nikasema hapana. Hiyo jambo ilikuja ikanihuzunisha. Pia mzee alipokuja kule ikaja ikamhuzunisha, watoto wake wanakaa hivi. Akasema sasa mimi naenda na nikienda Malindi naenda na hawa. Sasa wewe pia nitakufanyia mambo ukuje. Sasa wewe ukibaki huku shauri yako. Lakini sasa na mtumishi Janet nilipoelezea hilo jambo wakawa wananipinga sana. Wanasema sasa wewe umekuja huku, sasa hata ukitoka huku hata watu watakuchukuliaje? Hiyo ya lazima ilikuwa bado, lakini kufunga kawaida ilikuwa iko. Hata huyo Rai tayari huyo ambaye anasemekana alikuwa akifunga wakati huo, pia mimi nilikuwa nikifunga, lakini watoto walikuwa bado.
Na unafunga na unanyonyesha.
Sasa unanyonyesha. Sasa mtumishi Janet yeye ni ile kusema kwamba wafundisheni watoto wenu kufunga, hata nyinyi tayari mfunge, sio mmekuja huku basi huku mrelax. Mmekuja huku sana ndo mtafute Mungu sana. Sasa tu ukiachilia mtoto vile bila ati unampatia chakula kila wakati, yani wale ilikuwa yani kama hawataki, wanataka watoto wazoeshe kufunga. Sasa wanasema jamani, hawa basi venye huko jua ni kali, umetembea hapa na hapa tayari unasikia kiu. Sasa mtoto hata akifunga kufikia jioni atakuwaje? Wazoesheni, wazoesheni. Mimi nikasema hii siwezi, labda mimi mwenyewe, lakini watoto wangu hawa watakula hawa.
Ulikuwa umejengewa nyumba yako.
Na
Likuwa wameweka mzee.
nikuulize, kwa sasa hiyo imani unaona hawa watoto wako uliwafanyia counseling vipi imeisha? Kwa sababu kuna wale wazazi ambao wamesave watoto wao lakini wanasema hawako sawa. Pengine wewe hiyo imani imewatoka ama bado kuna vitu wanaongea vyenye.
Hawa hakuna vitu ambavyo wanaongea. Maanake walipotoka kule walipokuja huku sasa hao wenyewe walitaka kwenda shule. Maanake wewe mkubwa hata alikuwa saa ingine akiangalia TV kwa mfano, vitu vinaandika pale hata sasa yeye haelewi. Sasa ni kama pia yeye anajihukumu na ni mdogo. Sasa mimi hata sijui kusoma pale. Mimi hata jina langu sijui kuandika. Sasa nikiambiwa naandike jina langu nitaandika vipi? Mimi hata sijui hata umeandikwa nini pale. Sasa yeye naye alikuwa na ile hukumu pia, wazazi nao wanasema jamani. Sasa akifika namuelezea huyu kijana jamani venye anaongea. Sasa wenyewe wakataka kwenda, mtasoma tutasoma wenyewe kabisa. Tutaenda shule sisi. Mko radhi tutaenda mami tupeleke. Walitaka wenyewe hawa. Sasa mambo hayo sijui mambo ya madawa na nini. Hao tuliacha kitambo. Watoto wangu mimi waenda hospitali kusema ule ukweli, kila mahali mimi wanaenda.
Hiyo ni nzuri. Alafu sasa pengine huyu mtumishi Janet, mwisho tu ukitoka huko alikuwa ako hali gani ama alikuwa anafanya nini huko? Alikuwa na cheo?
Huko. Wakati tulitoka huko sisi tulimwacha yeye, alikuwa kufundisha fundisha watoto, manake pia tulipotoka huku watu walipoenda huku watoto walikuwa wanafundishwa Biblia.
Na mtumishi Janet yeye alikuwa wakati huo alikuwa hajaanza kukaa kabisa huko, alikuwa yeye ni wa Malindi. Wakati tuko sisi huko, Janet alikuwa akija akirudi Malindi.
Mm. Mm.
Maanake watoto ndio walikuwa wako kule. Sasa ndio alikuwa akija huku kutafuta chakula kupelekea watoto wake. Sasa ndio kuna huu wakati alipoenda kabisa sasa. Maanake tunatoka kule sisi. Yeye alikuwa bado hajakaa kule kabisa. Alikuwa Malindi anakuja, lakini hapa kwetu alikuwa hafiki kwa sababu sisi tumetoka kule. Sasa inasemekana mtu ukitoka kule ukifika huku wewe sasa wale wa kule ndio watakatifu, lakini huku wewe si mtakatifu, hata huruhusiwi kabisa kuongea na yeye, kumsalimia. Maanake tunaambiwa sisi tumerudi sijui wanahitaji ilikuwa tumerudi ni Misri ama ni
Mm. Jana. Misri. Misri. Egypt, Misri.
kuna kitu ilikuwa Babeli.
Babeli.
Tumerudi Babeli.
Nyinyi si watakatifu.
Sasa sisi tunaonekana hatuna maana, hata mtu ukimuona huko wana ile kejeli, yule basi hata alirudi Babeli yule, hawezi kutuambia kitu. Sasa unaona mtu hata ana shughuli na wewe kwa sababu ulitoka kule, sasa unakuona hauna maana yoyote yani.
So hujutii kutoka kwako?
Mimi kusema ule kweli siwezi nikajutia. Maana hata sasa hivi ufikiria ningekuwa niko huko hata ningesemaje? Mamangu, wazazi wangu tayari wangesema nini? Maana mamangu pia alikuwa anakuja pale kanisani, pale kwa Mackenzie. Yeye ako hatamu yeye. Wakati tuko huko anapiga simu hatupatikani, yani ana ile huzuni. Kuna wakati ninaambia mngeendelea kubaki huko, mimi ningekuja ningechukua polisi, nikaja huko, nikaja nikachukua watoto nikakuacha wewe na mume wako huko mkaliwa na hao ndovu. Kuna wakati ananiambia, hata nishawahi kumwambia hayo maneno.
Mm.
Sema yeye mngekuwa mko huko, ningekuja nikachukua watoto. Mtu uko huko unapigwa simu hupatikani, mteja hujui mkoje. Huko kwa mandovu hata mmeenda kufanya nini?
Na hata kama mama mwenyewe ilikuwa hukuwa na uoga wowote kwamba hapa ndovu atakuja kwa hii kibanda?
Mimi mchana sikuwa na uoga, lakini ikifika usiku nimemaka tayari.
Mm.
Maana huyu ni yeye aje atuangalie arudi. Sasa akifika nasema jamani niko na mtu hapa, lakini ikifika jioni saa 12 na watoto wangu tuko kwa nyumba. Saa 12 tushapika na mapema tuko tumejiingiza kwa nyumba na watoto.
Na kutoka kwa mji mmoja mpaka kwa mwingine ilikuwa kiwango ya
Mimi pale nilikuwa naishi nilikuwa huko huko hapo kwa tulikuwa tuko karibu na Mackenzie sisi.
panaitwaje? Galilaya.
Kwa Janet hapo unatoka kwa Janet unakuja kwa mtumishi, unatoka kwa mtumishi Mackenzie. Si ilikuwa si mbali sana kuja kwa mtumishi Smart, alafu nakuja kwa Janet, mtumishi Janet tunakuja kwangu.
Mm.
Mama mwingine hapo. Sasa hiyo mali tulikuwa tumenunua nilimganyia mama mwingine ambaye anakaa tu hapa. Yuko karibu na hapa.
Na yeye ako wapi?
Yuko hapa tayari.
Hakupatikana huko?
Yeye tulipotoka sisi
Muokoa huyo.
Eh.
yeye naye akafanya bidii. Hata kulikuwa yeye alikuwa hana fare, lakini kabidi alime shamba la mtumishi Mackenzie.
Mm.
Akalima ili apate pesa aje. Tulipotoka sisi nafikiri hata siku tatu ni nyingi. Yeye pia akaja na watoto wake, ana watoto wawili yeye. Akaja na watoto wake, mume wake alikuwa yeye huko anakuja lakini si sana.
Mm.
Maana mume wake alikuwa hataki kabisa yeye aje huko. Sasa ni yeye alipotuna sisi tuko huko. Sasa yeye naye anahukuma kwamba basi wenzangu wameenda. Ni vile watu mtu unasema sasa mimi niko huku lakini watu wako kule. Sasa unajiona wewe uko huku una maana.
Mm.
Afadhali uende kule ili uonekane wewe ni mmoja wao.
Lakini sasa kuna kwamba wale wenye mlikuwa mnatoka hiyo sasa shamba zinauziwa tena wengine, zinapewa wengine. Sasa hiyo yenu kwa sasa iko ama mnaenda?
Hiyo iliuzwa. Maanake hata kuna kwengine tulikuwa tumenunua mbali na hapo, mbali sana huko.
Mm. Mm.
Sijui hata ni kilomita ngapi. Unatembea.
Lakini imeenda. Wengine wakaja.
Hiyo na tukaambiwa hiyo basi hiyo hata imepata mtu, hata kama tunataka tu tusongeshwe mbele tena.
Sasa kwa sasa miili ambayo imefukuliwa ndio wameenda kwa boma ya Mackenzie. Na tayari kama jana juzi walitoa 29, jana 21. Pale pale hiyo sehemu yenye mnasema mlikuwa mnakaa, huenda hapo kulizikwa watu wengi sana.
Huenda ikawa.
Mm.
Maana sisi huko tulikutoka kitambo, lakini mimi venye nahofia huenda ikawa kulizikwa watu.
Watu bado walienda huko. Wenye shida, wenye wanaenda tu. Lakini sasa kwa huo msitu ni mkubwa, hata sioni kama watapata kaburi zote.
Sidhani.
Mm.
Maana sisi tulienda tena mahali tulikuwa tunaambiwa tukaoneshwe, hatujafika katikati.
Mm. Mm. Pole.
Hatujafika katikati. Maana sisi tulikuwa mwanzo mwanzo. Kwa mwanzo mwanzo tunapata huko karibu na mtumishi.
Mm.
Hao huko karibu na mtumishi ndio wa mwanzo mwanzo.
Mtumishi Mackenzie huko ndo wa mwanzo mwanzo sasa.
Mm.
Sasa ulikuwa ukichelewa sasa unapelekwa mbele, usongeshwa mbele.
Na mlikuwa mnajuana nyote mwenye mko kule wakati nyinyi mkienda. Mlikuwa mnajuana, unajua yule ni fulani, yule ni fulani.
Wale walikuwa karibu, lakini sasa mnaenda kukutania, mtajuana mkifika kwa bwawa kuchota maji ndio utajuana na utajua wengi wako huku.
Mm.
Maana huko si wazee wanaenda, ni wamama. Sasa utakutana.
Na kulikuwa na mnajuaje kama kulikuwa na kamati yoyote ya usalama ama mlikuwa mnatafutana kila maji ama kuna mtu anaenda round kuuliza nani ako hapa ama nani alikuwa anajua fulani yuko hapa?
Ama kulikuwa na vikao.
Wakati huo naona ilikuwa bado hakuja kuwa na hizo mambo. Maanake wakati huo ilikuwa bado hizo mambo haziko, ilikuwa hazijawekwa. Sasa tukienda tunakutania huko kwa bwawa kuchota maji, ndio unajua kumbe wewe nao ulikuja, mimi niko huku. Basi unashangaa, maanake mtu ambaye ulikuwa unamuona huku wewe sidhani utamuona kule, umeenda kumuona. Mimi hata niko mahali fulani. Lakini baada ya kutoka sisi sasa, maanake kulionekana watu wanatoka sana, ndio maana ukawekwa hizo kamati za kwamba sasa watu hawezi toka kule paka ruhusa ya mtu fulani. Ukitaka kutoka unapeleka ujumbe kwa mtu fulani. Hata mama ambaye mzee ameongea ambaye tulimsaidia, alikuwa akija sana hapa kwangu kunielezea mambo mengi ya kwamba yeye ashawahi kukaa njaa siku 3 na ana watoto kama hawa wangu wengine ni wadogo. Anasema unapita na mahali unapata mtu amepika na hawezi kukupatia chochote, maanake wameambiwa wasitoe. Sasa Mungu mwenyewe ndo awasaidie. Anasema nishawahi kwenda kwenye nyumba ya wenyewe, mimi nikaona nini maganda ya cabbage yametupwa mahali, ilibidi nichukue nikachemshie watoto wangu wakunywe ile supu tena watafune yale maganda. Maana wamekaa siku 3 na tumeenda kwa mtumishi tukamwelezea. Mtumishi ananipatia kama mtumishi Mackenzie sasa namuongelea, ananipatia kama mahindi na maharagwe. Sasa nikipika mahindi na maharagwe na siwezi hata maliza hata wiki. Sasa mimi nitaenda kuomba nani? Nilienda nikamuelezea watoto wangu wanasumbua. Wale watoto wakaambiwa kama watoto wanasumbua, hawa watoto tutawaingiza adabu. Sasa adabu si ni kwamba watandikwe wale watoto. Na wakaambiwa hakuna kusumbua mama zenu, mmekuja huku na mkae huku. Yule mama alitoroka.
So yeye alitoka lini yeye?
Alitoka hii watu walipo yani alipotoka alikuwa watu wanakufa tayari huko.
Oh, na yuko ni huyu ambaye ni jirani yako.
Asiye huyu hata
Korombo.
akorombo huyo mama.
Rombo ni
Rombo ni Mwatate kule, mipaka ya
Alibidi aende huko.
Oh, lakini uko na contact yake. Huwa mnaongea.
nilipoteza.
Mimi nadhani ni kama niko nayo.
Uko nayo,
Hebu na
Nadhani niko nayo.
utatusaidia nayo. Ile kitu iko. Umeongea kitu yule alilima. Ni huyu ambaye ako Rombo. Mwenye alilima vipande
hapana, mwenye alilima vipande.
Ni kweli kabisa, lakini wakati huo si tulikuwa tuko huko, ulikuwa unalima upate pesa. Unalimishwa unapewa pesa. Kama uko na shida zako na unataka mahali ulime, unaenda ukatoa kwa mtumishi. Lakini sasa hii ya kulima watu wanalimishwa inaweza kuwa ni kweli, maana inaweza kuwa ni washirika walikuwa wanamlimia mtumishi lile shamba lake.
Mm.
kama huduma.
Tunafanya huduma kwa mtumishi.
Hii hapa.
Maana kama ulikuwa uko na mali zako huku hazifai. Maanake sasa wewe hizi mali zitakupeleka wapi? Hakuna mali zitakupeleka. Maanake sisi kusema ule ukweli, tulikuwa na shamba letu ambalo tulikuwa tunatafuta mteja. Basi wakati tuko pale kanisani kwa Mackenzie tumetafuta mteja, maanake hasa hata ilikuja hata ile hamu kutafuta mteja ikaisha. Maanake sasa unaambiwa utauza, utavipeleka wapi? Utajenga nyumba, utamjengea nani? Na Yesu anarudi. Utamwachia nani nyumba yako? Ni kweli sisi tulikuwa tununue wakati huo, hata tungekuwa tumeuza, tungekuwa na hii nyumba na tungekuwa tumetumia hizo pesa zimeisha kitambo. Lakini sasa tumekuja tukaachana na huku, tumetoka huko. Mungu naye ni mkubwa. Tumekuja tukapata mteja, tukauza, tumejenga, ndio hii tunaishi.
Mliuza huko?
Tuliuza huku nyumbani, kwa kina mzee.
Oh. Mm.
Alikuwa na ploti yake anatafutia mteja. Basi miaka tumeweka kwa Mackenzie miaka. Hata tunawaambia watu jamani, tena hapo hapo kanisani watu wanauza, lakini sisi yetu hatuuzi. Sisi tunashangaa kwani huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu yupi ambao wengine wanauza? Hata Mackenzie ashawahi kuuza yake yeye, lakini sisi hatujauza. Tunaomba hata hizo mali achana nazo, maana kila kitu kinapita. Yesu anarudi, utasipeleka wapi? Unataka kujenga nyumba uende wapi? Huyu mzee wangu huyu amekanseli mambo mengi sana. Wako na marafiki zake ambao walikuwa wanampeleka nje, lakini kwa ile Ile nini yale mahubiri ya Mackenzie aliachana na kila kitu. Maana anafikiria utatoka uende wapi? Yale mahubiri yani amefanya mpaka mtu umekanseli mambo mengi sana.
Yesu. Kwa hivyo hata maybe mngeuza, mngepata mteja wakati huo, hiyo pesa ingeishia huko msituni.
Ingesha huko, maana ingekuwa sasa kule ni kununua machakula, aje Malindi afanye shopping alete kule, na yeye angerelax huko. Angerelax tu huko. Akasema sasa huku pesa tuko nazo, sasa hapa ni kwenda Malindi na kurudi. Kukula venye unataka. Ziishe sasa.
Ngoje Yesu.
Tumngoje Yesu. Kweli hata si pale lazima pale utatoa hata fungu la kumi umpelekee mtumishi, seme mtumishi nimeuza, pesa ndio hizi.
Na Yesu hakuji.
Yeye kwake hajauza. Sasa watu ndio wanajiuliza. Mtu anasema sasa mtumishi anaambia watu wauze mashamba, sijui wasiuze. Yesu anarudi. Mtu ataenda huko anunue. Akishanunua huko anakuja huko auze. Anaambia wenye kwa Malindi wewe uza urudi huko. Anakuja anauza Malindi, anaenda kule, pesa anatumia tumia na chakula zinaisha. Lakini sasa tunajiuliza hivi, mbona mtumishi pale kwake hajauza? Kwa nini? Ni kweli watoto kule walikufa na njaa. Yeye alipoteza mtoto mmoja, wale mmoja tu.
Mackenzie. Yupi?
Yule alikuwa amezaliwa na mwanamke huyu ambaye yuko naye mke wa pili. Ana watoto wawili yule mama. Ana watoto watatu.
Bibi watatu.
Bibi watatu kweli. Yule ambaye ako naye ndani. Alizaa mtoto alikufia huko. Lakini wale wengine, bibi wale wengine wako salama wote.
Na hakufia njaa.
Hawakufa njaa, maana chakula alikuwa anapata wale watoto. Mtumishi alikuwa yeye yuko huko Mackenzie, lakini anaonekana town anakuja kufanya shopping zake akipeleka.
Na huyo mtoto alikufaje?
Hata ndo nashindwa.
Kwa sababu sasa hivi ako na mtoto mchanga tena huyo mama.
Huyo mdogo wa huyu
Mdogo wa huyo sasa ndo alikufia huko. Sasa watu wanajiuliza maswali.
mgonjwa. Hakulipeleka hospitalini yule mtoto. Aligonjeka shikwa pneumonia kule.
Akaaga yule. Lakini wale wengine wote wako salama. Watu kule wamepoteza watoto, si mchezo. Mackenzie wake alipoteza mmoja tu, tena ule mchanga. Wote wako hapo wazima, wa afya tena.
So sasa wewe ukaa uka regret kujoin hiyo kanisa.
Mimi hukaa sana nika regret sana yani. Manake hata tayari nikijiuliza hapo tayari kuna maswali ambayo sijapata majibu mpaka sasa. Hapo kwa wenzake walikufa, watoto wa wenzake walikufa njaa. Wake walikuja wakiwa wazima. Hata wakati alienda huko kumtafuta kufuatilia mtu Janet alimuona mtoto wa Mackenzie. Wa ule bibi mwingine ambaye alikufa. Mtu afadhali tayari yani asisikize wahubiri kusema ule ukweli. Asikize moyo wake fenye unamwambia.
Na wewe mwenyewe umeanza kwenda ushirika wote ama bado unasikiza moyo wako?
Mimi bado. Niko kwa nyumba.
Unaona unaweza
Hata nikifikiria, hata kuna watu wananishauri niende kanisani, lakini sasa nikifikiria hivi, mimi hata wanasema afadhali kama huyo Yesu, si Yesu yeye anatujua tayari, afadhali tumeombea kwa nyumba. Yesu anasikia. Yesu lazima uende ukashirikiane na watu. Sasa kwa mfano sasa hivi mwenyewe hata wanajiuliza kama ilikuwa tunaambiwa madawa si mpango wa Yesu, hospitali nini ni shule, na sasa watoto wangu wanaenda shule. Sasa mimi hata nitaenda kanisa gani? Mimi hata afadhali venye niko huku, maanake kule hata ni stress tupu.
ulikuwa umekonda.
Nilikuwa nimekonda vibaya.
Yaseme mwenyewe hata nashangaa. Si tumeona miili yenye imetoka huko, sijaona mtu.
Hata wale wenye wanaokolewa.
Lakini wale wamekonda sana. Wale ningekuja vile, sikuwa nimekonda, nilikuwa nimekonda lakini si sana vile, lakini kukondeshwa kwa kufata maji mbali, kutembea muda mrefu, lakini chakula nilikuwa nikikula. Ana bidii mzee wa wenyewe.
Na hata ulikuwa usikii vibaya labda yani kwamba tuko huku hizi ndovu, wanyama, nyoka.
Na watu wote nimewaona hawana nywele. Walinyolewa ama ni dini ama ni nini?
Walinyoa.
Unanyolewa kwa lazima.
Si lazima, maanake si unaambiwa hizi haziwezi kukupeleka mahali popote. Lakini sasa mimi nimefikiria hizi ni zangu, sijaweka za kubandika. Sasa kama nitahukumiwa basi nitahukumiwa na hizi zangu mimi. Maana hata hizo za kubandika siwezi kufanya kwa sababu mwenyewe sijapenda tayari tangu utoto wangu mpaka saa hizo za kubandika sipendi.
Lakini Mackenzie hazitaki.
Yeye hazitaki yeye mwenyewe. Hata nilipoenda hapo tayari, nilipoanza kwenda hapo kusikiza nikasema hey, afadhali. Maanake mimi mwenyewe nilipoenda hapo nilikuwa sisongi, mimi nilikuwa tayari nikinyoa.
Haya, tayari anza.
My name is Jacob Kitty. I am a boy. I school in Falcon Brook. When I grow up, I want to be a pilot.
How old are you?
I am 11 years old.
You stayed in Shakahola?
No. Yes, I was staying
For how long? How was life there?
bad. It was bad.
What were you learning in Shakahola?
Reading Bible, that.
Haukupenda kukaa huko eh?
Are you happy now that you are in school?
Yes.
Did you miss your friends when you were in Shakahola? Just explain what you missed when Dad came, you refused to go back. Mbona unaongea kwa Kiswahili?
Unaweza ongea tu hata Kiswahili.
Kwa nini ulikataa kurudi?
Wenye dada alikuja kuchukua unyolewe, ukakataa kurudi, si ndio?
Kumpatia company mama.
Oh.
Tuelezee tu kidogo tu vile ulikuwa unakaa huko, ulikuwa unaogopa
Maisha ya Shakahola. Ongea tu Kiswahili.
Nilikuwa naogopa sana ikifika usiku.
Mlienda na nani huko?
Mamangu, babangu.
na ni nini yenye watoto walikuwa wanafunzwa huko?
Alafu kusoma Biblia, vifungu.
Vifungo.
Unaweza ongea wewe?
My name is Clara Mwaka. I am 7 years old. I am grade 1. My school is Falcon Brook International School.
Maisha yalikuwaje kule?
Bad. Yes.
Why?
You refused. Why?
Hmm?
Kwa nini? Ilikuwa mbaya kwa nini? Just speak out.
You didn't like the place? The place was bad?
Shakahola. It was bad.
Yes.
You don't want to go back.
No.
We are going back there tomorrow.
No.
Why? Why? You don't like the place?
Kitu gani mbaya ukikumbuka ya huko?
There is water, food. You miss people there.
Your friends.
Who was your friend there?
Where?
Shakahola.
Sawa. Haina neno.
Good.
Mesahau.
Kwa majina anaitwa Sofa ama Joseph Katana. Ni mzaliwa wa Malindi na nimekulia Malindi. Nimesomea Malindi, elimu yangu chache ile ambayo iliwezeshwa kufika. Nilitamani kusonga mbele lakini hakukuwa na uwezo. Ni mume wa mke mmoja na ni baba wa watoto watano, mabinti wanne na kijana mmoja. Niko na umri wa miaka 35 na nimekaa Malindi. Nilipomaliza masomo yangu ya kidato cha 8 sikuwa na uwezo wa kujoini shule ya upili. Nilijihusisha na sanaa na nikaanza kujihusisha na mambo na utalii, na kama kweli nikaanza kudili na foreigners, especially Wataliano, kwa sababu ndio niliona lugha rahisi yenye tunaweza tuka communicate, na nikaendelea na wao kiasi ya kwamba ilipofika 2012 kulikuwa na sintofahamu katika maisha yangu ya kimwili, na kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa akiitwa Janet, alitambulika kama mtumishi, na akatembelea familia na akaeleza uzuri wa imani ya Yesu Kristo kwamba anaponya, na kama kweli hakuna mwenye anaweza kataa kuponywa akiwa katika kwenye shida, akamfuatilia.
Nilipofuatilia, akamfuatilia, akanileta nikajuana na aliyekuwa mhubiri mmoja Paul Mackenzie, na tukajuana na yeye katika mwaka 2012 mwezi wa 4. Tukajuana na yeye na tukaanza maombi, na alikuwa ni mhubiri mzuri na alikuwa na washirika wengi, hata baadhi walikuwa ni maafisa wa usalama Malindi na hata Kenya mzima kwa ujumla, kwa sababu alikuwa hata na akihubiri kwa redio KBC. Baada ya hapo mahubiri ilienda na tulizidi kupenda mahubiri yake kiasi ya kwamba alituhubiria kwamba kupanga uzazi si njia ya kupeleka mtu mbinguni na Mungu amekataa watu wapange uzazi. Tulizingatia na tukaelewa ya kwamba ni kweli tulizaliwa na tuzae, lakini hatungeweza kujaza ulimwengu. Na ikafikia mahali mwaka wa 2016 akaanza kubadilisha mahubiri ambayo yalianza iligonga vichwa vya habari kwanza, na pia ikawa ni kinyume cha sheria ya Kenya. So ilipofikia hapo mimi niliamua kujihusisha na kazi yangu ilikuwa nikifanya kitambo, maana ilikuwa nimetumika kwa hiyo kanisa yake zaidi ya miaka 5. Nimeacha shughuli zangu, ninafanya security kwa kinyumbani na hata kwa kanisa, maana ilikuwa sina kazi na lazima jamii yangu ipate mkate yako ya kila siku, na pia nimetoka kwa family, nimejitegemea. Hata ilikuwa nimeishi nyumba ya kupanga na nimeishi na yeye akiwa na bibi yake Joyce Mwikamba mwenye alipita. Na baadaye hali ilizidi kukaza, tukafikia mahali ya kwamba madawa si mpango wa Mungu na stahili watu watumie madawa. Kama afya yako imebebwa na madawa, basi inabidi ujipange. Na tukavumiliana kwa sababu si kila wakati tunatumia hizo dawa. Ila ilipofika hiyo 2017 hadi 2018 ikawa mahubiri imebadilika, akishtumu na ukashifu elimu na vitu zote za dunia. Na ilipofika hapo watu wengi sana waliendelea kufatana na yeye, na kuna wale waliochoma vyeti vyao, kuna wale waliotoka mashuleni, na kuna wale walioacha hadi kazi zao ama ajira zao. Na hali ikazidi kuwa ngumu kwa sababu pia serikali haikulaza damu, ila walihakikisha ya kwamba mahubiri hayo yanazikwa katika kaburi la sahau. Na hiyo 2019 kama kweli alifikishwa mwisho na akafunga ministry na akasema amenunua shamba na anaenda kuangalia maisha ya kule Shakahola. Na kama kweli sisi tuliona lami imewekwa vizuri, yeye anaenda kufanya biashara zake, na hata anaweza kufanya biashara hata ya petrol station kuuza mafuta, maana kutoka hapo Chakama kwenda huko hakuna mafuta kule, hakuna kitu yote ya mafuta. Sasa tukaona ni kama ni maendeleo mengine anataka kufanya, na pia imani ni mtu binafsi, kwa sababu hata tuliona kipindi ya corona kanisa zilifungwa, misikiti ikafungwa, lakini watu hawakukosana na Mungu, walikuwa wanaomba hata kwa manyumba. Sasa tukaona ile pia kujitenga pia si shida, ataenda kule na hakuna vile ataenda kinyume na sheria yetu ya Kenya. Na tulimwamini hadi kiasi ya kwamba kuna baadhi ya watu wa familia, kama mwenye mitangulia kumuita mtumishi Janet ni mtu wa familia, aligurisha pia watoto wake na yeye mwenyewe akaenda huko. Na vivyo hivyo mimi wakati nikiwa kazi mara kwa mara, bibi yangu alitangulia, ila watoto ndo alikuwa wa kwanza kwenda na yeye. Na alipowachukua mimi sikuwa na hasira yoyote wala na nguvu, kwa sababu niliona nikitumia nguvu sitofaulu. Maana kuna ambao walitumia nguvu hawakufaulu na hata kwa leo wanaomboleza. So ikabidi mimi nikaona haina budi niende niwatembelee. Kaenda nikatembea, nikaangalia hali ya kule, na kusema kweli niliona ushetani, kwa sababu jinsi vimekuwa tukiishi ama wakikaa Malindi ama ndugu Munani, si vile ambavyo walikuwa wanakaa kule. Kulikuwa na sheria mpya ya kwamba Haipaswi mtu kusaidia binadamu mwenzake ili tumpatie Mungu nafasi asaidie. Kunao ambao waliuza mali zao, wakaacha kazi zao na wakaenda kule kwa ule msitu, na ilikuwa ile pesa ambao walipata ni kwamba waende kusurvive, wanunue chakula, wawe watakula wakimngojea Yesu kule, maana waliambiwa Yesu anarudi, dunia imeharibika. Na kuna wale ambao walikuwa na mali nyingi wanauza, kuna yule shukurani yake anampelekea Mackenzie pale kwa mwenyewe kupenda, lakini sikuwahi ona kwamba kuna mtu ameshurutishwa kwamba auze nyumba zake, ploti zake ama hata magari yake ampelekee Mackenzie. Sikuwahi kusikia neno kama hilo, ila neno nilikuwa nikisikia ni kuhusu madawa, elimu, mambo kama hayo. Sasa mimi nikachukua hatua ya kuwatembelea, na ilipofika kule
Ilikuwa wakati gani? Nataka utueleze ile chronological. Wakati bibi akiondoka, wakati watoto wakienda, alafu ndio bibi akaenda. Ukiweza kama unaeleza, eleza na ile timeline. Tuseme ilikuwa mwaka huu, wewe ulikuwa Masai Mara ama ulikuwa wapi? Kitu kama hiyo.
So hiyo 2018 nilikuwa Masai Mara. 2018 nilikuwa Masai Mara, nikafanya kazi yangu. Nilipomaliza nikaja kwa nyumba, nikakuta mambo yamebadilika. Kwanza nilikuta watu hawasalimiani tena kwa mikono wala kuhagiana. Hizo ilikuwa ni salamu za kishetani. Na nikaona pia watu hawasherehekei tena kitu inaitwa Christmas. Ama huwezi kumwambia mwenzako Happy New Year. Maana ilienda 2018 na nikarudi 2019. Sasa ile ya kwamba bado mwaka ni mpya, sema Happy New Year, nikaambiwa hiyo sasa iliisha. Sasa ni kuishi. Hasa nikaja nikakaa na nikaambiwa basi kuna shamba imepatikana Shakahola, mwenye nguvu anaweza kununua na mwenye hana kuna vile anaweza akapata na akalipa polepole. Hiyo ilikuwa 2019. Sasa hiyo 2019 ilibidi watoto walitangulia na pamoja na watoto wengine wakaenda kule. Bibi akabaki hapa na mimi, na tukaendelea tu kushauriana hii hali ya maisha vile ambavyo inaenda, si vile tunaweza acha watoto wakakaa wasipate elimu wala lishe bora, na pia na mambo na medical lazima mtoto apate. Ila sikuwa na nguvu kwa sababu wenye ambao walikuwa wamehubiriwa, hata watoto walikuwa wameshika sana hata kuliko watu wazima. Sasa hiyo 2019 Disemba nikatoka tena nikaenda kazini Masai Mara. Nilifika Nairobi pale ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa Disemba ya 2019. Na nikachukua wageni pale nikaelekea Masai Mara, maliza Masai Mara nikaja Naivasha, Nakuru, nikamaliza safari yangu na Amboseli. Niliporudi Nairobi nikajipanga kwa sababu lazima pia nione jamii yangu. Nilipokuja ilikuwa hiyo ni 2020. Nilikuta hata bibi tayari yako kule. Na pia nikaenda nikatembelea wazazi wangu na nikaelezea hiyo hali, na walikuwa wamepata habari za kule vile ambavyo kunaendelea. Kama wazazi hawakupendezwa na hilo jambo, na pia mimi kama moyo wa kizazi na vile ambavyo napenda watoto wangu na hata mke wangu, nisingependezwa kwamba wao wapotee nikiona. Ila mwaka huo wa 2020 nikajikaza kiume na niligharimika kufanya kuwanunulia chakula. Nilifanya shopping yangu ya chakula vizuri, nikaenda kuwatembelea pale, na gari yenye nilipata ilikuwa gari ya private, haikuwa ya abiria, ila inabeba. Tukaenda pofika ni mahali kunaitwa Baolala, ilikuwa mapale, wakasema kule kwenda hakuna watu wanaenda, na niongeze mapeni ndio wanipeleke. Nikaongeza kiasi cha shilingi 1000 nikaenda. Na nikaenda kuangalia mazingira yenye yako kule, si mazingira mazuri, na ile itikadi yenye inafundishwa pale, hadi mtoto anafikia kiasi cha kukana wazazi, cha kukana watu wa kwao, ila kile ambacho atambua na Mackenzie ndicho anashika. Sasa hiyo nikaona tayari sisi kama wazazi tumefeli, na lazima nisimame kama mzazi na niweze kuokoa wale ambao wanaweza kuokoa. Na nilikaa kule siku tatu. Baada ya siku tatu nilirudi tena mjini. Nikaja sasa kwa kuhangaika, maana sasa mambo na utalii huwa haiji kila wakati, ni mambo ya msimu.
Nilihangaika na baadaye nikaona haina budi. Nilijipanga nikarudi tena safari nyingine ya pili, na nilimabebea chakula tena, na nilikuwa na uwezo wa kubebea hata majirani wenye walikuwa wanaishi karibu na sisi. Sasa hapo ndo nikaenda nikashauriana na mke wangu huyu, nikamwambia hii maisha yenye iko huku na ile aliyoendelea Malindi hadi mimi nikatoka kwa hiyo kanisa na nikatoka kwa hiyo kazi yenye walikuwa wameniajiri nayo, nimerudi kwa kazi yangu tangu hiyo 2018. Basi haina budi mimi ni kuachana kabisa na huku mahali, naelekea Malindi na wewe itabidi unifate Malindi. Kanambia kwamba nimpatie siku nne na yeye afikirie. Basi nikaondoka. Nikamwambia mimi sitakuja ila wewe ndio utakuja Malindi. Nikaja nikakaa hizo siku nne, kama kweli nikatuma pikini mtu wa tuktuk aende na asaidiane na yeye jinsi atakavyomuokoa, jinsi atakavyobeba zile vitu zenye zilikuwa tumebeba zile zikawasaidie kule, na zenye ambazo hataweza aachie wenye watakuwa wako huko hata majirani. Na alipoenda alikawia sana, maana alipoenda alienda akashikwa huko, akaanza kuwachotea maji, maana kule mahali wajua inawaka sana hadi maji inapotea. Alienda akahudumia hao wakazi wa huko hadi tuktuk ikaharibika, wakakaa. Ila nashukuru haikuisha wiki, bibi yangu moja na watoto watatu wenye walikuwa wako nao huko wakarudi, na mimi mwenyewe wenye nilikuwa niko nao huku niko na wawili. Na mimi kuwatorosha ilitumia trick ya kwamba wanawapeleka mjini kidogo waende wanyolewe, maana alikuwa nywele wamekuwa ni kama ambaye ni kama wenda wazimu. Na nikawatorosha wakaja wakanyolewa, na wao wenyewe wakakataa kurudi. Na mimi nao ilikuwa ni maombi yangu kwamba sasa nimepata jamii yangu ikiwa salama. Na tukaanza maisha yetu ya kukaa Malindi. Tumekaa Malindi hiyo 2020, 2021, 2022, 2023. Ndio sasa imekuja imezuka hiyo balaa yenye ilikuwa sasa Mackenzie alikuwa ameipanga na aliwaelimisha kiasi ya kwamba hiyo ndiyo njia ya kwamba mtu akifa katika njia hiyo anaenda kumuona muumba wake. Na baada ya hapo mambo ya Shakahola sikuweza kufuatilia, ila wenye walikuwa wakifuatilia ni wale wenye walikuwa bado jamii zao ziko kule na wanaweka ripoti, wanaenda kule, na ni mambo ya kusikia ya kwamba wakifika kule wanaenda wakikosa wapendwa wao, ama wakiwapata ambao wasiwalazimishe kuwachukua, na akilazimisha kuchukua mtoto wake ama bibi yake kule, kulikuwa kumepangwa security inadili na yeye kisawasawa. Na hivi majuzi katika hii 2023 mwezi wa 3 nilipata simu kutoka kwa family ambao sasa pia ni wahusika wa familia yetu, wanamhusu mtumishi Janet. Wakasema, bwana, sisi tunataka kumfuatilia mtumishi Janet pamoja na watoto wake watatu wa kuwazaa na mmoja wa kaka yake mkubwa mwenye ameondoka na yeye, maana tumesikia habari ya kwamba kule sasa wameanza kufa kama inzi, magonjwa na kuingizwa katika mifungo ya kufunga pasipokula na kunywa hadi wamuone muumba wao. Na ikasemekana kwamba wanafunga ki groups ama kwa miji yenye walienda wakaipatia wao majina kule. Kuna watu wa Galilaya, wa Judea, Kapernaum. Sasa maombi yalianza hapo Galilaya. Na kuna wale ambao hiyo imani waliachana nayo na wakawa wanakuja Malindi wakituona na wakisema yale yanaendelea kule. Sisi tulikuwa tunawapatia njia tu ya kukwepa hiyo imani, na tena zaidi ya yote anapokwepa ahakikishe ameenda kuweka ripoti kama kuna jamii yake aone vile atakavyoitoa. Katika mwaka jana. Mwaka huu mwezi wa 3 sasa ikabidi niwe na safari ya kwenda huko tena. Mwezi wa 3 tumeenda kule tukiwa watu zaidi ya 7. Tulikodi gari hapo ya kibinafsi na tukaingia kule. Kabla hatujaingia ililazimika tuingie lango baya kwanza, tuulize mambo na security, maana tulikuwa tunasikia tetezi ya vita ambazo zinaendelea baina ya watu wa Mackenzie na wakazi wa Shakahola. Na kama kweli tulipofika tuliona si mambo ya kwamba haiko, iko yenye inayoongolewa. Maana hata ushahidi tuliona kwa barabara Pikipiki mbili zimechomwa. Na tukachukua jukumu sisi wenyewe, tukamfikia OCS, bwana OCS wa Langobaya, na tukamuuliza mambo ya kule kwamba sisi tumekuja, tuna watu wetu wanne wako katika hii msitu ya Shakahola, na tumeambiwa tayari kuna kijana amefariki na pia mama yake ako mahali taabani sana, na kuna simu inapigwa na msichana wake akiita babake, mahali niko uje unisaidie maana nimefungwa. Ila kwa bahati nzuri kumepita mchungaji ama mlishaji ng'ombe Msomali. Nimeomba simu na nikupigie, ile tu nisaidie nayo ni chakula, maana hata kutembea siwezi, ama muje muniokoe munitoe huku. Sasa waliponambia hivyo, mimi nilichukua jukumu la kusema simpige hiyo namba tena. Wakanambia hiyo namba ni mteja mwenye alipigiwa, na akifungua anasema yeye ni mulishaji wa ng'ombe, mbuzi, na huwa akianza kutembea anatembea na anaenda kilomita nyingi sana kwa huo msitu. Na huo msichana waliachana hizo siku hizo zenye alikuwa ashamuona kwa msitu na akamsaidia. Sasa hiyo jukumu yetu ya kufuatilia katika mwezi wa 3 ya 2023 tulipitia hapo station polisi ya Langobaya, na kwa kweli tulipokelewa vizuri. Bwana OCS alisema kule hamwezi enda peke yenu, maana ni hatari na usalama. Tukaoneshwa baadhi ambao wamekuwa injured huko wamepigwa mapanga, tukaoneshwa baadhi yenye walikuwa wamezuiliwa katika ile kituo ya polisi pale, uchunguzi ukiendelea huo mwezi wa 3 mwanzo mwanzo. Na tulibahatika kupewa askari wawili pale, na wenye waliingia kwa gari ni mzee wa mtaa wa huko kwa Mackenzie, maana yeye ndiye alikuwa anatambulika peke yake. Ukaenda na mtu mwenye hawamtambui, sasa kurudi ni ngumu, mtapigwa panga, mwenye hajahesabiwa kufa anaweza kimbia akapata barabara akachanganya, mwenye amehesabiwa anaweza potea kwa huo msitu. Hasa tulipoenda, kwa sababu kuna baadhi wenye walikuwa wananijua, mimi ilibidi nijifiche kwa gari nyuma, na gari kwa kweli ilikuwa ni vioo zenye huoni ndani. Na tukaenda na mzee yule yule wa mtaa wa Mackenzie alikuwa anatupoteza, maana mahali kwenye walikuwa kina mtumishi Janet wanaishi mimi nilikuwa napajua, ila alituchukua hadi Msimba huko kikaribia mbuga ya wanyama ya Tsavo East, na akatuingiza kwenye msitu wenye mimi siujui, ila nikaambia wenzangu kwa lugha ya Kitaliano yenye mzee wa mtaa hangeweza kusikia. Nikawaambia mzee wa mtaa huyu anatupoteza kwa lugha ya Kitaliano, kwa sababu nilimsoma hiyo lugha alikuwa hajui. Na wenzangu wawili wakajua hiyo lugha, na pia wakasema tusimame washuke kidogo, sababu kulikuwa hata na kina mama kwa gari ambao ni dada zake wa tumbo moja ama wa damu ya Janet. Na wakashuka, na baadaye wakagusiana ya kwamba mwenye ambaye amekuja kutupeleka anasema huyu mzee wa mtaa anatupoteza, na kutupoteza kwake inabidi tusimame tumwambie sisi wenyewe tunajua pale mahali tunaenda, tunajua pale mahali tunaenda, kwa hivyo yeye atufuatilie sisi. Na hivyo hivyo mzee wa mtaa nilikuwa naye kwa gari, ila hakuweza kunitambua. Na tukarudi, nikaonyesha hiyo njia yenye ambayo tunaweza tukawapata. Na kama kweli hatukuchukua hatua ndefu ya kama kilomita 5 kutoka barabara, tulianza na boma la mhubiri huyo Mackenzie, na tukakuta kijana wake mdogo alikuwa akiitwa Obedi, na msichana wake alikuwa hapo. Tukauliza kuhusiana na kijana wa mtumishi Janet ambaye anaitwa Right, kuaga kwake ilikuwa vipi? Walituficha, wakasema wao hawajui, maana walikuja wakakaa Malindi na waliporudi hawakumuona. Na kwa sababu mimi nilikuwa najua kule, nilichukua hatua hadi kwenda kwa mshirika wake mmoja wa damu yake sana. Kwa majina sitamtaja, ila ako kizuizini. Tulipofika kwake niliona hali ya huzuni sana. Niliona hali ya huzuni pale, yule mjamaa ako peke yake ameisha. Na nikamwambia vipi, namna gani imekuwa hivi? Akasema hivyo ndivyo mambo yamekuwa, na sisi tumejihami huku na mapanga, tuko na marungu, maana watu wa Shakahola wanakuja kutufight. Na nikamuuliza mambo ya kijana wa mtumishi Janet anayeitwa Right, aliaga vipi na babake ni mtu ako na uwezo. Akasema babake hakuwafuatilia, na kama angewafuatilia angewapata. Sisi hatufichi watu. Tukamwambia sasa tunataka kujua hata mahali alistiriwa. Akasema hajui. Tukauliza mtumishi Janet, akasema tangu waanze kufuatwa na watu wa Shakahola walikimbia, na mahali wako sisi hatuwezi kupajua, ila wao wanapajua. Jamaa yule akasema tumpatie muda wa wiki moja atatupatia majibu ili tuweze kuwaokoa. Na tulikaa hiyo wiki hatukupata majibu yoyote. Na tulipofuatilia tukaona jamaa alizika wajukuu, alizika watoto wake na hata bibi yake. Ametafutwa hajapatikana. Sasa ilipofikia mahali sasa wameanza kunijua, walijazana pale wakanizingira, ila kwa sababu kulikuwa kuna polisi wamepewa pikipiki wawili wako nyuma yetu, hiyo ilitusaidia. Na pia yule mzee wa mtaa tulipewa na bwana Usiesi wa Langobaya, na mzee wa mtaa yule hangeweza kutuachilia tufanyiwe maovu ikiwa anajulikana hadi kwa ofisi ya OCS. Sasa hiyo ikatusaidia na tukatoka katika huo msitu tukarudi salama.
Ukijoin 2012,
2012 ndio nilijoin.
ulikuwa na matatizo gani na yule mwenye ulipata mpaka ndakakushauri tukienda kwa mtumishi atakuombea na utasaidika? Wakati huo pia ulikuwa unaenda kanisani kwingine ama ulikuwa hata uendi kanisani kabisa?
Kwa kweli wakati huo nilikuwa nienda kanisa ingine ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Mwadhi pale Barani,
Baptist ama ina church gani?
hizi za uinjilisti. Na baadaye nikatoka kwanza, kwa sababu pia mama yangu pia naye ni mtu ameokoka, nikawa niko kwa kanisa yake kule iko Mombasa. Sasa nikaona ile ya kwamba kila Jumapili nitaweza kwenda Mombasa, singeweza. Na ile matatizo mahali kwenye ilikuwa imenifikisha mahali pazito sana, nisingeweza kubeba, maana nimeugua wazimu. Na niona nimeugua wazimu, na ilikuwa inaweza ikatulia, ile ikirudi mambo yanaharibika, nashindwa na kukaa na mke wangu huyu, nashindwa na kukaa na wazazi wangu, na ndio hivyo sasa itaenda hadi mahali itakapotulia. Sasa ndio nitajieleza vile huwa nasikia na vile huwa inakuwa. Na huwa mwenda wazimu, yule mwenda wazimu wa kweli, hata kama anakula hana mwili, hafanyi mwili. Mimi nilikuwa nimekonda, nikipata chakula ni sawa, naweza kula na baadaye nikahisi niko na njaa. Sasa huu mtumishi Janet, kwa sababu alikuwa rafiki sana wa mamangu mzazi na pia wa mamangu mkwe, ambaye sasa ndiye amenizalia huyu mke niko naye. Akanishauri akasema, mwambie mtoto wako na wewe naye mwambie mtoto wako ambaye sasa ni bibi yangu, anishauri ya kwamba kuna Mackenzie anaweza akamwombea na akapona. Na kama kweli ilipofika kwa kanisa, niliona hata wenye tulikuwa tunakaa na wao beach, niliona hata watu wa ofisi zao hapo Malindi, niliona hata baadhi wenye walikuwa ni maofisa wa usalama Malindi wanakuja kama washirika. Na mimi nilipoombewa na nikapata imani ya kwamba basi kama kuna Yesu anaponya na hapa kanisani nimefika, acha niwe nimefika. Ilinibidi nitoke mahali kwenye naishi kwa nyumba. Nikaa sasa mara zingine nafanya maombi pale kanisani, mara zingine ninaenda kwangu, na hiyo hali ilikuja ikaondoka. Kusema kweli, tangu toka hiyo 2012 nilipoanza taratibu zangu za kukaa kanisa, hiyo hali iliisha hadi wa leo. Na pia nikachukua
Kanisani ulikuwa unafanya nini? Ulienda kanisani ukawa mshirika tu ama ulikuwa na cheo fulani, kazi fulani ulikuwa unafanya?
kwanza kanisani nilikuwa mshirika tu wa kawaida mwanzo mwanzo, Na baadaye kwa sababu ilikuwa siwezi rudi kwa ile kazi yangu, kwa sababu niliambiwa kwamba sasa hii umepona, na pia nimeshuhudiwa ya kwamba hii ugonjwa ilikuja kwa kurogwa kwa kazi yako. Unajua sasa kama mtu unafanya kazi na wazungu, watu wanaona wanapata pesa, lakini pale hakuna kitu. Ile tu ni ile haba, ujaze kile kibaba, maana sasa ulikosa elimu. Sasa mimi nikajua kweli basi ni kweli kama nimerogwa hiyo basi huenda ikawa, maana sasa wengi sana wanaofanya na wazungu huwa ni washirikina. Sasa ikabidi ile kazi yangu nikaacha. Nikakaa pale. Kama kweli kulikuwa na bwana mmoja Mtaita na duka yake ya nguo, akaniajiri kwanza kwa kiasi ya miezi 3 ili nipate kulipa nyumba, tena nipate kulisha jamii yangu na pia nipate sadaka. Maana sasa kwenda kwa kanisa mikono mitupu nayo inakuwa inasumbua. Haya. Na baada ya hiyo miezi 3 ilibidi sasa pale kanisani nisifanye mshirika wa kawaida. Nilianza kupewa kazi ya kulinda usiku. Nimekuwa watchman pale kwa miezi 6. Tulikuwa na bwana mmoja anaitwa Lazaro Mkikuyu Mpeketoni, tulikuwa tunafanya na yeye. Baadaye nikaja nikabadilishwa kwa sababu mwenye alikuwa anafanya mchana alionekana anaiba mchana pale anaiba. Sasa akapewa usiku kwa sababu usiku milango yote imefungwa, ataiba ibe viti za kanisa ama ibe spika yenye kesho ikishapotea ishajulikana tayari. Sasa nikafanya kazi ya mchana pale miaka 4. Na hiyo miaka 4 pia ilikuwa nikishamaliza kazi zangu za pale kanisani, si watchman tena, naingia hata shamba. Nililima tomato pale madunguni ya kanisa. Hiyo sasa ni 2014. Katika 2014 na 2015 nimelima tomato pale. Haya, madunguni na pale kanisani, mafurunzi pale. Nikawa sana uza tomato, mabenda, mboga hizi spinach na sukuma. Ila sasa ilikuwa inanisumbua kwa sababu ilikuwa sasa haikidhi ile mahitaji. Ndio baadaye nikaamua kuja kuachana na hiyo kazi hapo kanisani, nirudi katika kazi yenye ilikuwa imeniingia kwa damu.
Kabla ya hapo,
Sasa huyu mama mwenye alikuwa anaitwa Joyce Mwikamba, huyu ni bibi wa Mackenzie wa pili mwenye sasa ilipoenda pale kwa kanisa, yeye naye alikuwa na mtoto wake mdogo mchanga, mwanaume alikuwa anaitwa Obedi. Na pia walipendana sana na bibi yangu sababu naye alikuwa tuko na katoto kachanga hapo sasa ni engagement. Na kwa sababu ilikuwa muda mwingi nina uspendi pale kanisani. Yule mama tulikaa na yeye na alipendezwa sana kwamba anawafanyia kazi mwanzo mchana, alipendezwa sana. Namfanyia kazi kwake, si usafi, kazi nyingi sana. Na tumekaa na ule mama akapata tena mtoto wa pili, wa tatu. So, mtoto wa nne yule mama alianza ugonjeka. Na tulishuhudia hiyo 2016 yenye ilikuwa na ameanza kuhubiri kinyume na elimu Pastor Mackenzie waliyekuwa ndani wakiwa na huyo mama. Na alipotoka ule mama alishikwa na stress na akaugua. Na tulimuona tu anadhoofika kiafya na alikuwa akikohoa sana. Sasa sisi Mijikenda huwa kuna kitu tunaangalia inaitwa kilimi. Na kama kweli yule mama alikuwa nayo na ilikuwa imefikisha mahali ya kwamba haiwezi rudi nyuma. Na wengine wakasema kuna TB. Sa vipimo hatukuweza kuthibitishwa kwa sababu ilikuwa sasa imani yenye kuna bwanake ni kwamba yule mama asiende hospitali, waombe. Na yule mama amekuwa marehemu, asinite tena, aliniita pale kwake na akaenda kanielezea kwamba mahali imefika kwa atakufa, ile ugonjwa mahali imemfikia yeye amefika mwisho, maana hata kukohoa hawezi tena. Hawezi, maana alikohoa akaisha, pafu ikachoka. Sasa akanambia mahali amefika yeye atakufariki na hali itazidi kuwa ngumu pale kanisani, na ule msimamo ambao uko na Pastor Mackenzie na hataki kurudi nyuma wala kusikia hata ushauri kwa watumishi wenzake.
Na akasema yeye akishafariki mimi nijichunge sana, na pia nijichunge na nijue ya kwamba cha kufanya na niangalie. Hata kanambia Tsofa unaweza kurudi hata kwa kazi yako. Ndio hapo katika hiyo 2017 mwezi wa pili nikaanza kujipanga. Na hiyo 18 na mimi ikawa nimeingia tayari kwa kazi. Maana hata ilikuwa iko hadi inanitafuta mimi tena.
Na labda
Nilipoingia kule, watu walienda pale wakiwa wako hali ya kawaida, wako normal. Ila baada ya miezi watu walianza kubadilika. Kwa maana kulikuwa kuna visa vya waliokuwa ni wagonjwa wakitumia dawa, walikuwa wana survive na dawa, na ililazimika kwamba wasirudi tena kwa hospitalini kujichukulia, na walianza kuaga, na pia na watoto wadogo wakaanza kuaga. Na hali ya pale haikuwa hali ya usalama. Hata ile security iliyowekwa kule ni ya kwamba mwenye ambaye atakaidi ile sheria imewekwa kule na Paul Mackenzie, ikiwezekana afungiwe asiweze kuja mjini kutoa information. Na hiyo ndio sasa iliniletea shida kiasi ya kwamba hadi ilibidi nisaidie hata wengine kutoka, ili sasa warudi mjini waangalie maisha yao mengine.
kusaidia kama familia ngapi?
Ilisaidia familia mbili. Ilisaidia familia mbili, na kwa sasa walitoka. Na hata walipotoka walifikia boma la mhubiri mmoja anaitwa George Mwaura. Kupitia yeye na mimi tukawasaidia, tukawahifadhi, tuliwaweza kuwanunulia chakula pale, maana walikuja walikuwa hawana nguvu. Maana ilikuwa ni mama ambaye sasa ni kizungu anasema ni single mother. Na bwana alimwacha kwa sababu ya hiyo itikadi ya imani. Ya kiimani ilikuwa ni kali sana. Na yule mama alikuwa ni mama wa watoto watano. Basi alikuwa ameisha, hana nguvu, hana mtu wa kumpatia chakula kule. Watoto hawasomi, ni wagonjwa, wana vidonda, minyoo ilikuwa imewavamia vibaya. Na iliposikizwa habari, mimi mwenyewe ilikuwa nikifuatilia. Kuna kijana wake mkubwa anaitwa Central. Huyo sasa ilikuwa nikicommunicate na yeye. Nikamwambia toka tuonane town. Akanambia anafanya kibarua kidogo, kuna watu nawatengezea kazi huku wamekuja kutoka Nairobi, na nikipata tu pesa kidogo utaniona Malindi. Na kama kweli yule kijana alikuja na tukaonana. Na tukapanga vile tutamkimbiza mamake tumlete town. Na tulikaa na yeye wiki mbili, hata alikuwa hapa kwangu wakati nikisaidia brother yangu kujenga upande ule, nilimpatia kibarua. Na akajitafutia akapata mapeni kidogo. Nikamwambia hii mapeni yako sasa unaweza toa 600 na mimi nitakuongezea. Tupatie mamako pesa atoke aje huku na watoto. Sasa pengine kuna swali.
Wakati ule ukiwa kazini kwa Mackenzie, bibi alikuwa wapi?
Naam.
Sababu ulikuwa umerent. Bibi alihama akakuja kwa kanisa ama wewe ulikuwa ikoje?
Sasa wakati kwa kazini kwa Mackenzie nilikuwa ninashinda pale, ila jioni kuna mahali ninaenda, kuna nyumba nimekodisha. Na bibi ilikuwa tunakaa na yeye
So bibi alikuwa anakuja Jumapili kanisani.
kanisani.
Alafu ufahamu wako wa hili dhehebu la Mackenzie, kwa sasa unaona vile hata kuna sintofahamu nyingi kwamba watu wanafikiria labda kule ndani kuna watu 1000 ama kuna watu wangapi.
Naam. Naam. Sana. Naam. Naam.
Hili dhehebu na hivi viungo vimechukuliwa na network zake, kuna makanisa mengine yako paka wapi na wapi.
Kuna viungo vimechukuliwa hapa mbili.
Naam.
Hebu tupatie ufahamu, ndio ufahamu wako tu mwenye unaelewa mchache.
Ya, yenyewe kile inaelewa ni kwamba Mackenzie alifungiwa fungiwa, hata makanisa yenye ilikuwa ni kama ni vitongoji vyake yalifungwa, na pia baadhi ya watumishi walikuwa wanashirikiana na wao walijua hii si njia ya sawa na wakamwacha. Ila kuna wale ambao walimfuatilia hadi wakaja pale sehemu ya Shakahola na wakawa wanaishi kwa huo msitu.
Kule ndani Nasema kulikuwa kumepangwa instructors mpaka majina kwamba hapa ni Galilaya, hapa ni wapi na wapi.
Mpaka majina. Hapa ni Judea, Bethlehem.
Na hii security, kulikuwa na kamati ya security ambayo ina involve mpaka ma ex.
Naam.
Nataka utupe hiyo picture. Ndio maana kule mahali ikakuwa mpaka watu wanafanya operation kama ni kama kuna serikali ya kivyake.
Kule mahali kulikuwa kuna serikali ya kivyake. Unapoenda kinyume na ile sheria ambayo imewekwa kule, unatumiwa mzee mmoja ama wawili, wanakuja wanakuambia shida ni nini, na kama mambo ya huku huwezani usingekuja. Na ilikuwa kukimbia kule nataka trick nyingine kali sana, maana ulikuwa unafuatiliwa ile vya ajabu, na ilifikia wakati kwamba huwezi toka kuja mjini. Kwa mfano sisi tulikuwa tuna makazi yetu huku, bado tuna vitu zetu, ilikuwa huwezi pewa hiyo nafasi. Ilifikia wakati wenye walikuwa na mambo yao huku walikuwa wanakaziwa, hadi walikuwa wanapigia simu jirani ama mtu kama mimi mwenye nimeachana hiyo imani, ananiamini, anaambia enda mahali fulani utaona jamaa tulifanya biashara na yeye, umhakikishie tu kwamba kwa hiyo namba yenye unampigia nayo mapeni yangu nitapata. Maana wakati wa kutengenezwa ile security ilikuwa ni wakati wa hatari sana, maana tuliona ni jamaa wenye walikuwa wana ujuzi, maana ni watu ambao walifanya kazi serikalini, mambo na security. Tulikuwa pale kuna ex soldiers, kuna wale Kenya Police ambao wameresign, kuna GCU wanajeshi wako kule. Hata kuna mmoja tulimshuhudia, yeye alikuwa ni Air Force kabisa. Na wakati huo ulikuwa ukienda kule, ile hiyo security ikikushinda kurudi huku manyumbani ni ngumu. Ila sasa ukishapona ukirudi, hutamani kurudi tena kule kwenda kufuatilia mtu yeyote mwenye anakuuma ama kwa moyoni mwako na ungependa kumuokoa. Sehemu ya kwanza ya Mackenzie ilikuwa anaishi inaitwa Galilaya. Inaitwa Galilaya, na hiyo ndio mji wa kwanza wa huko Shakahola, maana ilikuwa imejaa sana watu wa Malindi. Watu wa Malindi walikuwa pale Galilaya, ndio walikuwa wako karibu na Mackenzie pale. Na baadaye kukaja watu kutoka Mombasa na wakaanzia Judea kwenda juu, kukaja na wengine wa Nairobi, Bethlehemu, kuna hao wa Kapernaum, watu wametoka Kisumu, Malaba. Na maombi ilikuwa inaanza tu kijimbo, mahali kama hapo Galilaya maombi ikaanza, na huwa ni furaha sana maombi imeanza na tunasikia basi huko wamjua mtu fulani wewe, sababu kuna wale ambao walikuwa bado wanakuja mjini na tunaonana na wao, vipi ndugu yangu huko si utoke, hiyo hatari huioni wewe? Tangu hiyo 2016 balaa ilipoingia, leo hii imeingia ni mwaka wa 4, wa 5 huu, mambo ni haya, si utoke huko. Ah, nitatoka, lakini sasa unaona kutoka kule saa hii ni ngumu. Hata
Sasa tuseme kwamba hawa watu walianza kufa si juzi, ni kitambo kidogo.
ni kitambo. Ni kitambo sana. Juzi sasa ni ile time inafika sasa. Kwanza nilipata habari, tulikuwa tunapata habari ya kwamba sasa wamekatazwa kujitafutia, yaani ama mtu, kuna yule ambaye ni mama ametoroka na watoto wa mtu, na bwana ama yule mtu anataka watoto wake wasife njaa, hata kama hajui mahali wako. Lakini sasa unajua sisi wanaume ni warahisi sana kwa wanawake. Wakupigiwa simu hivi, nitumie pesa ya chakula, basi bibi yangu uko wapi? Mimi nitumie pesa ya chakula, huku mahali niko ibada, watoto wanaendelea vizuri kabisa. Kuna wengine walikuwa wanadanganya hata wamezoea kwamba watoto kule wako wanasoma, ila walikuwa hawasomi. Sasa wanatumiwa pesa, wanaenda Shakahola kujinunulia chakula, na kuna wale ambao wanatumiwa pesa na tena watazituma tena Malindi, watu wenye wako Malindi wapelekee chakula. Walikuwa wamejuana hata na madereva, wanawanunulia chakula, ikifika pale junction ya kwenda Shakahola wanaona pale wanapewa chakula.
Huu mfungo ulikuwa umepangwaje kwanza?
Haya, mfungo ulikuwa umepangwa kwanza ianze Galilaya, Yudea, ipande hivyo Kapernaum, iende hadi huko kimiji hivyo.
Ni nani wanafunga?
Wanaofunga sasa ni watu wote kwa ujumla, hata watoto wadogo walilazimika kufunga. Na kwanza kwanza ilikuwa sasa ni hiyo ni hiari.
Ila baada ya sisi kutoka ililazimika. Baada ya kutoa jamii yangu huko nyuma ililazimika ya kwamba watu wafunge. Sasa hiyo ilijulikana wazi wakati tulipoenda vituo vya usalama kuripoti wale watu wetu, wapendwa wetu wenye wamepoteza maisha yao kule. Family zimetufata na zimelalamika tukisikia kwamba mtu fulani alifariki na tulikuwa na yeye kijijini. Tulisikia mtu mama fulani amekufa na tumekaa na yeye jirani hapa Malindi. Sasa ndo tukaamua kufuatilia. Na tulipofuatilia kulikuwa hakuna ripoti yoyote. Hata sub chief mwenyewe wa Shakahola alikuwa hana ripoti yoyote ya kwamba anaweza akatoa permit ya wazikane. Ilishtukiwa tu Mackenzie alitoa ruhusa wazikane kienyeji. Hiyo ndo sasa ilitufanya na sisi tukaanza kufuatilia wale watu wetu wenye walikuwa wamebaki huko.
Na kuna dhana kwamba Mackenzie alihudhuria mazishi yote ya watu wenye wamezikwa. Kunawezekana?
Hiyo siwezi jua, ila watu waliokufa kule mwanzo miji ilikuwa ni mbalimbali. Hata nilikuja mimi mwenyewe nikaona tu kwa vyombo vya habari ya kwamba kuna watu wanazikwa hata Mackenzie hajahudhuria.
Kuna kifo ambacho wewe
Kwanza mtoto wake ambaye anaitwa Right. Tulipokaa nilikuwa nikimfikiria sana, maana nilimpeza, nilikuwa nimekaa miaka zaidi ya miwili, enda mwaka wa tatu, amefungiwa, hawezi kuja huku mjini. Mwenye alikuwa akija ni dadake. Nikimuuliza habari za Right ananiambia ako salama. Na ilikuwa inaniuma sana, maana ni mtoto ambaye alitolewa shuleni. Alikuwa anasoma pale Tulia Angels pale. Na babake alikuwa anamhudumia vizuri sana. Na ilikuwa nimepanga niende nimchukue. Babake nifuatilie mahali yuko ama nimpatie hata wajomba zake, maana ni watu wa nyumbani. Ile nikasikia ripoti ya kwamba mamake amekataa na amesema mtoto wake kule mahali ako salama na anaishi vizuri. Nilipokuja kusikia kwamba Right amefariki, iliniuma sana. Iliniuma sana. Hiyo sasa ni baada ya miaka mitatu ama hata miaka mitatu iliniuma. Ndo sasa tukaanza juhudi za kuingia vituo vya usalama kutafuta usaidizi vile watu watakavyoenda kuokolewa kule Shakahola.
na huyu mama mwenyewe mtumishi pengine
Mtumishi. Kuna mpaka picha zilikuwa zinaonyeshwa.
anasafiri, anaenda, yeye ndiye alikuwa anafanya,
Anasafiri.
Na mwanzo alikuwa akifanya kazi gani?
Mtumishi Jane tumekuwa na yeye beach. Yeye alikuwa ni ana boutique yake beach ambao sasa anaifungua kwa msimu. Anafungua pale mwezi wa 7 mwanzo mwanzo na anafunga mwezi wa 4 mwanzo mwanzo.
alikuwa ameolewa,
Huyo mama alikuwa na mume wake.
mzungu, Mkenya,
Alikuwa mume wake ni Mkenya ninayemjua. Ni Mkenya, ila sasa biashara zake yeye ni mtu anadili na ni mtu wa tours and safari. Sasa ni mtu wa kusafiri, anaweza kaa Malindi miezi 6, aende Ulaya akae kama miezi 6, ama aje akae Malindi kama miezi 9, aende Ulaya miezi 3.
sio ni jamii iliyojiweza kabisa. Sasa shida ilianzia wapi sasa ndiye akawa mtumishi?
Shida ilianzia sasa, ye mwenyewe alipenda sana mambo ya kanisa. Na pia kuna temu alikuja akagonjeka, na alipojua mambo ya kanisa yeye akaona hii imani inaweza niponya na niacha ni survive nayo. Na ilimlazimu kuacha kazi yake ambayo inampatia riski yake ya kila siku. Akawa mtumishi wa kanisa moja ya hiyo Good News International Ministry. Baadaye akapewa kanisa yenye ilikuwa iko Gongoni. Alihudumu kule kama mtumishi wa ile eneo. Na wakati kumuona anasafiri yuko kwa ndege, huwa anaenda kwa semina. Utamsikia amechukua ndege ako Nairobi, na utasikia amefika ako Malaba, utamsikia ako Kakamega.
So kuna wafuasi wengine wako maeneo hayo.
Tena wengi sana.
Hii kanisa ilikuwa imeshika kila mahali.
Ilikuwa imeshika kila mahali.
Na hili swali ni ngumu kwangu kuelewa, lakini pengine wewe unakisia ni watu wangapi walikuwa huko kichakani huko?
Kwa kweli sisi wenyewe tulikuwa tuko pale kanisani, ilikuwa tukija wachache hiyo miaka ya 2012 hadi 2015, tukiwa wachache kabisa haikosekani 800. Ila tukiwa na wahubiri mbalimbali hadi akina Munishi alikuwa akikuja hapo kanisani, huu mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Kiinjili. Kukiwa na watu kama wale, ilikuwa kanisa inaweza ikakusanya pembe nne ya Kenya. Hadi sasa itakuwa sasa hiyo sasa ni crusade, kanisa haitoshi. Itabidi sasa wengine wataona hayo mambo kwa TV.
Sasa wengi walienda, namba ya wale walienda Shakahola inaweza fika kama namba ya watu wangapi?
Namba walikuwa wakienda Shakahola, sisi hapa Malindi sio wote tulioenda. Kwanza mimi nilienda kuokoa jamii. Nilienda nikakaa, ila ilikuwa katika mission ya kuokoa.
Sawa sawa.
Na mwisho ili tupate shemeji pia tupatie story yake. Labda sasa hivi unahisi vipi? Sasa hivi uko na familia yako. Ukikumbuka ile picha mpaka familia yako iko kwa msitu, unatatizika akili. Alafu serikali inaweza fanya nini kuweza kumaliza?
Siende umbembeleze huyu.
Vile unajihisi kama wewe na vile unahisi serikali inaweza fanya ili kuweza kumaliza hii.
Mimi kwanza ilikuwa ni ombi langu kubwa sana. Juu ilifikia mahali tukifuatilia kuweka report kuhusiana na mambo na Mackenzie na yale mambo ambayo yanaendelea kule chini chini kinyume na sheria. Ilikuwa tukiambiwa Mackenzie ako na kesi kotini na inaendelea, na pale polisi ama kituo cha polisi cha Malindi kwa tunaambiwa hawataki kusikia tena story ya mtu anaitwa Mackenzie. Mackenzie kesi yake iko kotini. Ila ya kokotini, kesi iko kotini, ila huku mambo inaendelea. Sasa ilikuwa inatupatia huzuni. Hata kuna mzee mmoja aliwahi kwenda kuripoti mtoto wake mwenye amemkoroga, lakini imejulikana kwamba yeye ameingia hiyo kanisa. Yule mzee hakusikizwa, aliyekuwa ndani. Sasa tukasema kama Mackenzie sisi tunaleta ripoti ya kwamba ana kesi kotini, ila mambo yanaendeleza kichini chini na tunawekwa ndani, hii sasa inasaidia nini? Ila tukaona acha tu tusionekane sisi tunapiga vita, acha serikali yenyewe, kuna jambo likianza halikosi mwisho wake. Sasa naona hii ni mwisho. Mimi sasa ninapongeza sana maafisa wa usalama wale ambao walichukua hatua na kwa wale ambao wameweza. Na pia mimi ni huzuni kwangu kwa wale ambao wazazi wenzangu ambao wamepoteza watoto wao kule. Kuna wale tunaona kwa TV amepoteza familia yake yote, bibi na watoto. Hiyo ni huzuni kubwa sana kwangu, na pia ni ajipe moyo kwa sababu hii dunia pia tunapita. Na mimi kwangu ni furaha kubwa sana niliweza kuokoa jamii yangu. Na hiyo pia nawapatia usia wanaume wote duniani ya kwamba sisi wanaume tuna mambo mengi. Unaweza kuwa uko na mtoto kando, hata bibi yako wa ndoa hajui. Unaweza kuwa una watoto hata unajua ni wa kaka yako, na pia kaka yako alipita haishi tena, ila unajua tu kupiga simu, shemegi, watoto wanaendeleaje, na una support pale. Ile haitoshi. We kama mwanaume, mwanamke akishatoka ama mke wako akishatoka kwa boma na anasema ako mahali ako salama na ako vizuri, watoto wanasoma, jaribu kuwafuatilia, ujue mahali gani wanasoma, ujue ni wanalala vipi na wanaishi vipi. Hiyo itakusaidia. Maana wengine wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza watoto wao kwa ile ya kuignore, ya kwamba si mama yao mimi namtumia pesa na imetosha. Kumbe watoto hawasomi, watoto hawali hadi wanafungishwa, halafu watoto wamekufa, wewe unapigwa simu ambao watoto wako sawa. Mtu anakwambia mimi niko sawa mahali niko na watoto wako salama kabisa, ila ukimwona sasa hivi ule mtazamo ambao tuko nao wale wanaookolewa, si mnaona vile wamedhoofika.
Na pia ile makaburi yanatolewa hata watatu wanne kwa pamoja, si ile ni hatari. Sasa hiyo sasa ni changamoto kwetu sisi wazazi ama wanaume duniani. Ukiwa na watoto mahali, hata kama ni wa mpango wako wa kando, fuatilia watoto wanaishi vipi.
Na mwisho
Yenyewe kuna ile hamu ama moto, ile titi. Kwa mfano kesho unaenda kuozeshwa, so unaona hiyo siku hulali. Sasa wale watu huwa wanaambiwa maneno mazuri, wanaambiwa jamani, Yesu ako karibu, na kule kuna makao mazuri yameandaliwa, na hii elimu yako haitaweza kukuingiza kule. Hii diploma uko nayo, hii degree uko nazo, masters zako, hii kazi unafanya haitaweza kupeleka mbinguni. Kuna maisha mazuri pale baada ya hii shida yote, na imekaribia tayari. Kwa hivyo Mackenzie ile maneno anawaambia wale watu, na ile maneno inawaingia sana. Sasa unakuta mtu amekatizia hadi ataona bibi yake ama bwanake, mume wake ama mke wake, anamuona huyu nikimfatafata atanifanya nisiingie mbinguni. Anakatiza kabisa na atamsikiza Mackenzie. Na huyo ataenda hadi mwisho. Mimi naona hata kama ilifikia wakati wangeambiwa wavue nguo watembee uchi na Mackenzie wangefanya. Maana ni mtu ambaye alikuwa amemsikiza sana.
Ni imani tu, hakuna ushirikina, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa kweli unajua sasa ni vitu ambazo hutaweza kuoneshwa kwa macho haya, lakini huwezi jua mwenzako anaenda vipi.
Na yeye mwenyewe hakuwa anafunga ama yeye familia yake hakuna mtu ameathirika. Ilikuwaje kwamba na ulikuwa close nao, mbona haku
Kwanza mimi yenye ilinifanya nikawa na tashwishi sana ni kwamba mambo na madawa. Mimi nimekuwa close na yeye, ila alikuwa akinipatia watoto wake kisiri, nikipelekea hospitali. Na si unajua sasa una mtu hawezi tahiriwa kama hajaikwa dawa. Alikuwa akinipatia watoto wake wa kiume, mimi ndo nawashika nawapeleka. Kwanza anapewa ile shindano ya guns, tena baadaye atapewa dawa za maumivu, ila kule ameficha. Unajua sasa kuna watoto ambao hawakuweza hata kutahiriwa kwa sababu ile ni kama anavyohubiri ni kwamba ile ni njia ya makosa, lakini yeye alitahiri na pia alikuwa akiwatibu kisiri. Na pia tulipofanya uchunguzi zaidi na wenzangu wenye bado hata wanasaidia, walikuwa wakisaidiana na polisi kuwapeleka kule. Mimi mwenyewe ile nikashuhudia mtoto wake anaongea na akona nguvu, nilimchukua hata video anaongea na nguvu na anakula. Na watoto wake walikuwa na uwezo wa kuwaleta town wanyolewe, wakae kwa nyumba nzuri yake iko pale ndugu mnani. Pia baadaye wao wenyewe wachague kurudi kule. Ilikuwa ni kama lifestyle, lakini sio kwamba yeye alikuwa na wakazi ya watoto wake wasile hadi wafe, maana watoto wake wote wako hai.